Ya, e bwana, inakuwaje? Si unaelewa, kwa majina naitwa Vanovinho na hii ni Mic Talent TV. Ndugu mtazamaji, usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa updated na kupata stories zinazojiri, wasanii, sanaa na stories za watu wote vile. Leo nipo maeneo ya Dagoretti South na nimekuja kumtembelea jamaa mmoja ambaye anagombania uchairman wa bodaboda Dagoretti South. Kwa hivyo tutaweza kumjua ni nani, anafanya nini, anataka aje, malengo yake, ana plan nini na ataweza kuuza sera zake. Kwa hivyo usikose kujisubscribe na bado pia unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii kama Mic Talent TV katika social media zote. Angalia Mic Talent TV, habari ndo hiyo. Ai bwana bro, njoo bwana, njoo. Huyu ndio chairman wa area hii ya Dagoretti South. Ni mmoja wa watu ambaye wanagombania kiti cha uchairman kwa nani ya bodaboda. Kwa hivyo mambo bro.
Fiti sana.
Labda kwa majina kwanza watu wanakuita nani?
Naitwa Simon Otiangi, lakini kwa jina ambalo najulikana sana najulikana kama Missionary Man ama Simple Simon.
Sasa missionary man inamaanisha nini?
Missionary Man inamaanisha ya kwamba yani mtu ama watu ambao wamejitolea kwa ajili ya jambo fulani ama umejitolea kwa moyo wako kufanya jambo fulani kwa ajili ya watu fulani ama kwa ajili ya community fulani.
Na sasa labda kiufupi ilikuwaje kuwaje mpaka mkafikiria wana bodaboda wa Dagoretti South wajikusanye kitu kimoja? Ilikuwaje? Yani idea ilitoka wapi?
Hii idea ilikuwepo mahali ambapo tulikuwa ni kwamba wana bodaboda tuko wengi, na kwa sababu tuko wengi unapata ya kwamba tuko na mahangaiko mingi sana, tunapitia mambo mengi, shughuli mingi, ishu ikitokea wasawa boda nini nini. So tukaamua ya kwamba ni vizuri kama tunaweza kuwa pamoja, kuja pamoja ili ya kwamba tukifanya jambo fulani tunafanya kipamoja kwa umoja. So tukikuja pamoja inamaanisha ya kwamba ndani mwetu kugundua yule mtu anaharibu sekta yetu itakuwa rahisi, kugundua yule mtu mbaya ndani mwetu itakuwa rahisi.
Labda ni idea nzuri kwa upande mwingine, na labda wewe kwanza, kwa sababu kwanza wewe unagombania uchairman ndio?
Yeah.
Na ilikuwaje, labda kitu gani labda ni chenye wewe mwenyewe umehisi aje yani mpaka ukaona ujiingize katika hiki kinyang'anyiro cha kugombania uchairman?
Yeah, mimi mwenyewe personally kama Simon kuamua ya kwamba nataka kugombania hii nyadhifa ya kiti cha uchairman Dagoretti South bodaboda ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya, kuna mambo mengi sana tunayahitaji bado, lakini ninapata ya kwamba changamoto ambayo tuko nayo sana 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 ni upande wa uongozi. Hatuna uongozi dhabiti ambayo inaweza kutuongoza, kutuelekeza na kutuleta katika njia ambayo ni mwafaka kabisa, ambayo tutajipata ya kwamba tuko sawa, tunaendelea na tuko na maendeleo katika hii sekta yetu ya bodaboda, haswa sana Dagoretti South. Manake Dagoretti South tuko nyuma sana wa bodaboda. Manake ukiangalia ninatembelea kama Kibera, natembelea kama ni Embakasi, natembelea kama ni Rongai. Wase wa bodaboda huko wameendelea, wako sawa. Hapo awali tumekuwa na uongozi ambao imekuwa imeshikilia, lakini sababu ambayo tumefika mahali tukasema ya kwamba tunahitaji uchaguzi ndiposa tupate kupata viongozi dhabiti ambao watatuelekeza kwa yale mambo ambayo tumehalalisha sana, ni kwa sababu wale ambao wamekuwa wakitushikilia hawashughuliki na mambo haswa ambayo yanafaa yatuhusu kama sisi wana bodaboda, unaona. So nikafika mahali manake kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimeyafanya, unaona, lakini nikahisi ya kwamba naweza fanya zaidi kama nitakuwa kwa nafasi kama hii.
Labda tukiongelea yule kiongozi mbeleni sikumekuwa na kiongozi na labda huyo kiongozi ni kitu gani labda hakuweza kufanya ama ni kitu gani labda amekifanya?
Ninaweza sema ya kwamba siwezi mchukulia like niseme ni mbaya ama si mzuri, hapana. Ni kiongozi mzuri ndio, lakini ile kidogo mahali ambapo anarudi nyuma ama mahali ameangukia kidogo ni kwamba amekuwa mtu wa kujihusisha sana na mambo tofauti na yale mambo ambayo tunayahitaji sisi. Jambo lingine ni kwamba yale mambo ambayo yanafaa yatuhusu sisi ameyawacha, hayatekelezi. Unaona?
Na mostly akifanya jambo ama jambo likifanyika mahali anaongea tu, lakini hamna vitendo vyovyote vile. Unaona? So mara mingi tumekuwa tukizungumza naye kwa ukaribu sana, tunamwambia hapana, hapa tunaweza enda hivi, lakini ukimwambia hivyo anaona ni kama wewe una mawazo mengine tofauti kando na yeye. So mimi nikafika mahali nikasema hapana, tukitaka haya yaendelee, wache nijitose uwanjani, tumenyane na wale ambao tuko nao wote katika uwanja. Nikipata sawa, nisipopata tena ni sawa.
Tumeamini mara nyingi kiongozi ndo huwa anaonekana ni mfano bora. Na je, wewe kiupande wako utakuwa mfano bora kwa watu ambao wataweza kupigia kura?
Mimi naweza sema ya kwamba kuna yale mambo machache ambayo nimeyafanya. Licha ya kwamba mimi nikifanya jambo si mtu wa kushinda nikisema nimefanya hili, nimefanya lile, hapana. Ukiangalia kwa yale mambo ambayo nimeyaorodhesha ya kwamba nitayaangazia sana, baadhi ya hayo mambo nimeyaangazia tena kwa undani sana.
Tumeamini mara nyingi kiongozi ndo huwa anaonekana ni mfano bora. Na je, wewe kiupande wako utakuwa mfano bora kwa watu ambao wataweza kupigia kura?
Mimi naweza sema ya kwamba kuna yale mambo machache ambayo nimeyafanya. Licha ya kwamba mimi nikifanya jambo si mtu wa kushinda nikisema nimefanya hili, nimefanya lile, hapana. Ukiangalia kwa yale mambo ambayo nimeyaorodhesha ya kwamba nitayaangazia sana, baadhi ya hayo mambo nimeyaangazia tena kwa undani sana. Nikianza na mambo, nilianza na kusema ya kwamba mambo na safety, security ni vitu ambazo ukiangalia kwamba utapata kuna mambo na opportunities, empowerment, utapata kuna mambo ya nini identifications ya wana boda boda. Na hizi zote mtu anaweza jiuliza zitafanyikaje ama zitaonekana kivipi? Already zinaonekana. Ninajua mtu mbaya ama mtu mwovu ama mwizi hawezi leta dokumenti zake anakiliwe ama ziekwe mahali ajulikane. Obviously atahepa. So wale watu ambao wata comply ni watu genuine. Then kazi yetu itakuja ikuwe sawa.
Ikuwe sawa.
Unaona? Hiyo ndio jambo lingine la kwanza. Nikasema ya kwamba nitasisitiza na nitahakikisha ya kwamba wale ambao hawaja comply nimewaongelesha, nimewaleta pamoja, wameelewa. Maanake kuna wengine riders wengine ni kuelewa, sio kukataa wamekataa, ni kuelewa wajaelewa. Na wataelewaje? Ni lazima watafute, waongeleshwe. Wakielewa watacomply na watakuwa nazo. Unaona? Jambo lingine nikasema ya kwamba mambo na driving license na opportunities. Mara mingi mimi huona mwenzangu akisema ya kwamba sijui ameenda wapi, ametoa nani, ametoa nani. Mimi nikauliza sababu ni gani? Kwa sababu mimi sitakubali nichaguliwe nikuwe chairman wa Dagoretti South, nipigiwe simu kila mara, oh Saimo ameshikwa, oh nani ameshikwa, niende. Jua tatizo ni gani? Watu wako wanashikwa kwa sababu gani? Kama ni driving license, tafuta opportunities kule nje. Like now kuna opportunities ambazo nimekuwa nikizunguka, mimi sikai mahali pamoja. Ninatafuta nikijua kuna mahali fulani watu wanaendelea, naenda huko natafuta viongozi huko wamefanya aje mpaka wakafika mahali wako. Nikipata wako na mahali ambao wameingia, nawaambia hata mimi mnimegeka opportunity kidogo, nitafute hata kama ni watu wangu wawili wafanye nini? Waangukie. Na ni hivyo ndio nimekuwa nikifanya. Side driving license Dagoretti South kuna more than 1500 riders ambao wamebenefit na hiyo mradi, na wamekuwa wakipata haya mafunzo kwa pesa kidogo sana, na naweza sema ya kwamba tulipata mfadhili akasema ya kwamba atalipia riders tuition, atawalipia exam, nini mambo na exam, but akasema ya kwamba zile mambo yenye inafaa yatekelezwe ndio wasome, hao wenyewe wanaweza fanya nini? Jisimamia.
Labda ikitokea umeshindwa, unaweza ukafanya nini?
Mimi kwa upande wangu nikipata ya kwamba tumeenda katika kinyang'anyiro na kuna mwenzangu ambaye amepata, ni kumsupport, lakini afanye kazi venye wanabodaboda wanataka.
Na labda ikishatokea umeshakalia, tuseme imekalia, sababu kuna wana boda boda kadhaa ambao tumewatembelea wanalalamikia usalama wao wa kushikwashikwa sababu ya Ile kitu ya kuscan inaitwaje?
QR code.
QR code. Sasa wewe unawashua aje yani kuwa watapatiwa hizo vitu?
Mambo na QR code, mimi nina uhakika ya kwamba wakati ambapo tulianzisha mambo na QR code, kuna hii umbrella inajiita BAK, Boda Boda Association of Kenya. Hao ndio walikuja na utaratibu kamili wa kutekeleza ya kwamba kila mwana bodaboda atajipata ama atachukua kuwa na QR code. Now kuna wale watu wana bodaboda ambao wali apply ama walichukua mara ya kwanza, lakini zikaja zikawa na shida. Tulizirudisha zote ili ya kwamba wapate kufanya marekebisho, lakini hawajairudishiwa kufikia hadi wa sasa. Lakini tumefuatilia sana kwenda kwa ofisi tukaambia ya kwanza ya kwamba yule ambaye alipewa hiyo mkataba wa kutengeneza zile QR code, yeye ndiye alimesi nazo, alifanya makosa nazo. Wakati aliitwa arekebishe, akaanguka mitini, hajaipatikana tena. Kwa hivyo wakatuambia ya kwamba wanaangalia njia ambao watasaidia hawa watu ambao walilipa mara ya kwanza ili wapokee zao. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu walipata mtu mwingine wakampatia mkataba wa kutengeneza hizo vitu, wale ambao wamekuwa wakizichukua hivi makaribuni wamezipata, na hata hadi kwa sasa wale ambao bado wanazichukua wanazipata bila wasiwasi. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitafuatilia mpaka wale ambao walichukua mara ya kwanza na hazikurudi watapata kadi zao.
Na labda ikishatokea umeshakalia, tuseme imekalia, sababu kuna wana bodaboda kadhaa ambao tumewatembelea wanalalamikia usalama wao wa kushikwashikwa sababu ya ile kitu ya kuscan inaitwaje?
QR code.
QR code. Sasa wewe unawashua aje yani kuwa watapatiwa hizo vitu?
Mambo na QR code, mimi nina uhakika ya kwamba wakati ambapo tulianzisha mambo na QR code, kuna hii umbrella inajiita BAK, Boda Boda Association of Kenya. Hao ndio walikuja na utaratibu kamili wa kutekeleza ya kwamba kila mwana bodaboda atajipata ama atachukua kuwa na QR code. Now kuna wale watu wana bodaboda ambao wali apply ama walichukua mara ya kwanza, lakini zikaja zikawa na shida. Tulizirudisha zote ili ya kwamba wapate kufanya marekebisho, lakini hawajairudishiwa kufikia hadi wa sasa. Lakini tumefuatilia sana kwenda kwa ofisi tukaambia ya kwanza ya kwamba yule ambaye alipewa hiyo mkataba wa kutengeneza zile QR code, yeye ndiye alimesi nazo, alifanya makosa nazo. Wakati aliitwa arekebishe, akaanguka mitini, hajaipatikana tena. Kwa hivyo wakatuambia ya kwamba wanaangalia njia ambayo watasaidia hawa watu ambao walilipa mara ya kwanza ili wapokee zao. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu walipata mtu mwingine wakampatia mkataba wa kutengeneza hizo vitu, wale ambao wamekuwa wakizichukua hivi makaribuni wamezipata, na hata hadi kwa sasa wale ambao bado wanazichukua wanazipata bila wasiwasi. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitafuatilia mpaka wale ambao walichukua mara ya kwanza na hazikurudi watapata kadi zao.
Na swali lingine, unajua katika uchaguzi labda ni kitu gani ambao kinahitajika ili mpiga kura aweze kupiga kura? Labda kuna zile vitu ambao ako required kuwa nazo ndo aweze kupiga kura.
Ya mambo na uchaguzi kupiga kura ni kwamba tutakuwa tunahakikisha ya kwamba mpigaji kura ni mwana Dagoretti South kabisa, kwa sababu tuko na mikakati ambazo tulianzisha hapo awali. Kila ward chairman ako na list za stage zote ambazo anaongoza kwa eneo lake, kwa ward yake. Kwa hivyo kila ward chairman atakuwa anakuja na zile list za members wa ward yake, so that member yeyote akikuja atakuwa anaangaliwa, anaulizwa wewe ni wa stage gani, list ya hiyo stage inatolewa, wanaangalia yupo, kama hayupo anaambiwa hapana, kama yupo anaambiwa endelea.
Haya, bado pia katika Dagoretti South kuna miongoni mwa wana bodaboda ambao labda sio wa Kenya, nao wataruhusiwa kupiga kura?
Hawa, hilo ni jambo ambalo tunaliangalia kwa sababu tuko na wao katika stages zetu. Kuna wale wako sawa kabisa, kuna wale wako na stakabadhi zote ambazo tuliwakubalia kukaa kwa stage zetu na kufanya kazi pamoja na wao.
Na katika mambo mengi ambayo tunafanya, tuko na vikundi, tuko na SACCOS nini, wale ambao wako na stakabadhi zao zote wako ndani. Kwa hivyo tutawaruhusu kwa sababu jambo tunafanya jambo la sekta ambayo tuko pamoja na wao ndani. Katika hili swala la hawa vijana ambao wanasnatch simu za watu kwa barabara, vibeti za watu kwa barabara, wakora, wezi, wanashika watu ngeta, limekuwa donda sugu sana katika hii sekta yetu. Lakini shida ambayo inafanya hili swala haliwezi isha ni upande wetu wa serikali, kwa sababu tunapopata mtu kama huyu tukipeleka katika station ya polisi, huyo mtu ukitoka unapata amekufuata kwa barabara. Unaona? Sasa unashindwa mnafanya kazi gani? Je, hii shida itaisha kweli? Kwa sababu unapata kijana number plate amekunja, ameficha, anapita, polisi wanaijua, si ati hawaijui, wanaiona. Tutasaidiana namna gani? Pikipiki kama hizo ndio zinaibia watu, zikienda huwezi jua ni pikipiki gani, zikishikwa zimetoka. Tulianza mambo na SACCOS. Kuna mahali ninasikia mtu akisema ya kwamba oh, alisaidia SACCO, sijui alipeana pesa za SACCO. Kuna wakati nilisema kwa mtandao ya kwamba wakati ambapo tulianzisha SACCOS, it was my idea. Mimi ndio nilitoa hiyo idea wakati tulikuwa mkutano ya mwisho ya kampeni wapi? Kwa DCC ground. Hapo ndio tulianzia. Na hii idea mimi niliitoa tukiwa na jamaa mmoja anaitwa Joshua Omaore, ni chairman pale Ng'ando Kijunje stage. Na tukajadiliana na tukaanza hapo hapo, tukaingia kwa ofisi za Cooperative Dagoretti South pale, tuka inquire everything na tukaanzia pale. Kuna jambo ambalo niliposti kwa grupu nikasema ya kwamba pesa ambazo mnasikia mkiambiwa ya kwamba tulipewa pesa za SACCO, tulipewa pesa, tulipewa pale siku ya campaign, tukaambiwa ya kwamba hizo pesa ni za mafuta watu tulikuwa pale ama ni za lunch. Na mimi nikatoa idea nikasema ya kwamba tuko na shida ambayo inatukumba sasa hivi. Hizi pesa hata tukigawa haziwezi tosha, utapata kila mtu inafaa pate mbao mbao. Tukaamua ya kwamba kila ward ipewe 19,000, iende waende wajue chenye watafanyia. Wakitaka wakule lunch shauri yao, wakitaka waweke mafuta shauri yao. Lakini sisi kama Riruta wakati tulikuwa pale tulishikana na Ng'ando, tukaanza kutembea pamoja kwa ofisi tukijua tunaweza tengeneza aje kikundi ambacho kinaweza tusaidia, na tukaamua kila watu watengeneze kikundi kwa wodi zao, kila wodi ikuwe na SACCO yao. Hapo ndio tulianzia hiyo safari. Kwa hivyo ukiangalia kama Waithaka au walikula lunch yao, Mutuini walikula lunch yao, Uthiru walijipanga hivyo, sisi Riruta tukajipanga hivyo, Ng'ando wakajipanga hivyo. So isikuwe story ya kwamba wakati ambapo tunahitaji sasa uongozi, mtu aanze kusema ya kwamba ulisaidia watu kupata pesa ukawapea. Hiyo porojo tuache jamani, tuambie watu ukweli. Na vizuri sana ninashukuru manake our current chairman Mr. George, juzi uliposti vizuri sana, ukarudia ile kitu nilisema kwa mtandao ya kwamba tulipewa pesa za lunch, lakini kwa wale ambao tulikuwa na idea kidogo tukafanyia hizo pesa idea tulikuwa nayo. So si mbaya, ninashukuru ulirudi ukasema vizuri sana, ninashukuru vizuri sana. Another thing ni kwamba umekuwa ukisema ya kwamba sijui watu wamesoma nini nini, sijui watu wakuchague, sijui kuna miradi. You have been there all over hii miaka yote umekuwa umesema sijui KJ amefanya, umekuwa hiyo miaka yote. Hizo vitu zilikuwa wapi ndio zimetokea saa hizi? Tusidanganyane. Mimi sijakuwa chairman, mimi sijakuwa kiongozi. Nimefanya kazi, nimefanya inaonekana, ideas zangu zinaonekana. Nimalizie nikisema hivi, tumekuwa na shida sana. Rider wetu akipata shida, akipata accident ama akiumia, ama tukipata rider wetu amekufa, tunakuwa na shida ya kusimama na huyu rider. Tumekuwa na system ya kuchanga pesa ambayo haikuwa inaridhisha, hata haikuwa mnachangia mtu hata mwezi raise hata 10,000. But nilikuja na idea, tukakaa chini na viongozi wa Ng'ando tukasema hapana, idea yangu ninataka in case of any contribution kwa memba wetu, nataka viongozi wa hiyo stage ama hiyo ward mnaandika barua, mnaweka pamoja na form, mnasambaza kwa viongozi wa ward zingine. Nikumbushe tu wanaboda wangu vitu mbili. Kuna huyu jamaa ambaye alipata ajali Kabisenta akavunjika mguu.
Ilikuwa ina trend tu kwa mtandao, hakuna usaidizi. Nikachukua hatua tukiwa na Joel pale kwa maji, tukaprint form, tukasambaza. Tuliraise around 30, 38, 35,000. Tukasaidia huyu jamaa kamaliza mambo na bill. Kuna jamaa alipata accident Ng'ando, akakufa pale King'ara. Tulishikana na Ng'ando, tukachangisha, tuliraise almost 80,000. Tukasaidia huyu jamaa akaenda nyumbani. So tumekuwa ni ideas ambazo tuko nazo, yafaa tukishikana pamoja tutafanya kazi vizuri sana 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 sana. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, mwana bodaboda wa Dagoretti South, chagua kiongozi vizuri sana. Jua kiongozi ambaye unachagua. Je, ni kiongozi ambaye ako na maono? Ni kiongozi ambaye atatafuta alete na mfanye, ama ni kiongozi ambaye anajipenda, anajifanya yeye mwenyewe? Kama kuna mahali pa kuenda anajienda yeye peke yake. Ni picha mtaona tu akisema niko mahali fulani na wa present what for. Mambo na basari, basari ni mambo ya serikali. So hakuna venye utaniambia ya kwamba umekuwa ukinipatia basari hao kama nani? Mimi najua nikitaka basari najua mahali pa kuenda nipate basari. So tafadhali mimi naomba kura yako na ninataka mnichague kama chairman wa Dagoretti South Boda Boda Riders, na kazi yangu nitaizidisha, nitazidi kutenda na mtaiona jinsi ambavyo mnaiona hata sasa. Asanteni sana.
Ya, ndugu mtazamaji, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye maono haambiwi ona. Kwa hivyo naweza malizia hapo na nikisema kwamba asante sana, nimeshukuru kabisa kwa wewe kuendelea kuungana na sisi, na vile vile mwambie rafiki yako, share na ucomment kuhusu chairman hapa, imekuwaje, akaendaje, maana sio mwisho, tutaweza kumtafuta tena siku nyingine, ama nitaweza kuwaletea siku hiyo ya uchaguzi kuwa live. Uko tayari? Usikose kujisubscribe katika Mic Talent TV ili uweze kupata story za maisha, watu wanaendeleaje. Asante sana.